Wangapi umehudhuria angalau siku 4 kwenye semina? Siku 4 umefikisha? Au unahesabu na Jumapili? Okay. Kama umehudhuria angalau siku 4, Mungu akubariki. Hebu jipigie makofi mwenyewe. Tumekuwa na mwalimu wetu Mchungaji Johnson Kiiza kwa kutoka Jumapili iliyopita mpaka leo, na tumebarikiwa wakati wote. He has become our friend na mwana BCC. Hallelujah. Na leo ni siku yake ya mwisho kwa semina hii ya wakati huu wa sasa. Najua atarudi tu wakati mwingine. Na naamini akija atakuja na onge kwa sauti asikie. Atakuja na huko anasema na mke wake atakuja na Elizabeth. Ni kile kile. Haleluya. Ujumbe umefika. Basi naomba nimkaribishe ili aweze kutupa maneno ya Mungu katika siku ya mwisho ya semina. Na kabla karibu, you're welcome. Na kabla hajaanza kuhubiri, naomba nikaribishe mwenyekiti wa kina mama, alikuwa na neno.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wetu Johnson Kiiza. Kama alivyosema mchungaji Cheyo, tumebarikiwa sana. Kwa hiyo hata kama mtu umekuja hapa kwa siku moja, kwa kweli nafikiri utakuwa pamoja nami kusema kwamba tumebarikiwa mno kwenye semina hii. Na kama tulivyosema, safari ijayo tunaomba aje na mama, na tunajua kabisa kwenye huduma hii mama anamsupport kwa kiasi kikubwa mno. Akiwa huku mama ndio anaangalia familia, anaangalia kanisa, anamuombea baba. Basi sisi kama wana BCC na wamama kwa sasa tumeona tumpe zawadi ndogo tu. Sio kwamba ni kitu kikubwa, lakini tunaomba amfikishie mama zawadi yetu, angalau wajue kwamba tunamshukuru pia sana mama, na tunamshukuru mno kwa jinsi ambavyo anaendelea kukutegemeza na kuendelea kumwamini Mungu kwa ajili yako, na tunaamini kwamba anakuombea. Utufikishie salamu zetu kwa mama. Naomba nimkaribishe mama yetu mlezi, Mama Cheyo, aje amkabidhi mchungaji zawadi.
Asante sana mchungaji. Tunazo shukrani mbele za Mungu kwa jinsi ambavyo umejitoa kwa ajili yetu. Tunambariki Bwana. Tunajua mwanaume yeyote ambaye ana nguvu, anayefanya mambo makubwa, yupo mtu ambaye yuko nyuma yake, ambaye ni mke wake. Kwa hiyo tungetamani sana kumuona next time, kama alivyosema mwenyekiti kwamba tukikualika tena tunaomba uje naye na sisi wanawake tuweze kufurahi pamoja naye pia. Karibu sana. Peleka salamu nyingi kwa watoto na mama. Wasalimie sana, wape salamu nyingi, waambie tunawapenda. Amen.
Amen. Hizo ni salamu kutoka kwa kina mama. Basi kaa vizuri, wakati huu namkabidhi kilongalonga mwalimu wetu aweze kuendelea. Karibu sana.
Pigia mchungaji wetu makofi mazuri tena. Bwana Yesu asifiwe. BCC, hebu nisalimie tu kwa kunipungia mkono. Ya, najisikia kubarikiwa sana tena. Ni Jumapili ya pili kwangu kuwa mshirika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Deus, Mungu akubariki sana. Na Mungu aendelee kukuheshimu.
Ndivyo Yesu alivyosema ya kwamba mtu yoyote akimtumikia Yesu, Mungu kumheshimu. Na wazee wa kanisa, Mungu awabariki sana. Hii kazi sio ndogo, ni kazi kubwa, ni kazi ya kujitoa na inataka mtu ambaye amemaanisha, sio mchezo huu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mchungaji, Mungu akubariki sana pia. Na wanawake, zawadi ya mke wangu imefika tayari. Imefika tayari. Sasa mama amesema nije naye ili nao wafurahi. Kumbe wakati wa hamjafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja naye. Isipokuwa sasa na yule naye ana viratiba vyake na viratiba vyetu. Na pale kanisani nisipokuwepo ni mchungaji kiongozi. Sasa wachungaji viongozi wote wawili wakiondoka, mambo yanakuwa mengi, lakini atafika. Bwana Yesu asifiwe. Nilianza kampeni tangu mwaka juzi ambayo ninanoa wanaume nikianza mimi mwenyewe. Wanaume kuwa walimu wa wake zao na kuwainua kila mwanamke ainuliwe paka katika uwezo wa kufikia ofisi yake ya msaidizi. Hawezi akakusaidia kama wewe hujamsaidia. Kumfundisha na kumkumbusha na kumsaidia ajue ni msaidizi. Kuna kitu ambacho, kuna kitabu kamekaribia kutoka kanaitwa The Price of Peace. The Price of Peace. Kuna vitu vingi nimeweka mule. Na familia nyingi zinaishi katika umaskini kwa sababu ni wanaume peke yao wanasimamia familia. Na mwanaume ikitokea ametoka na ameenda kwa Mungu, hiyo familia kwa vyovyote vile, yani atabaki katika mazingira magumu. Mama hajui chochote, na familia zingine zina watoto wakubwa lakini watoto hawajui chochote. Hiyo ni kosa la mwanaume. Saidia mama afike mahali ambapo wewe upo, huyupo, anaweza akasimamia kila kitu kikaendelea. Sitaki kabisa niwepo watoto wangu wale na mke wangu aishi maisha mazuri, niondoke na aanze kuteseka na watoto wateseke. Hilo nalichukia. Napendanga nikitangulia kuondoka, mke wangu animisi ile misi ya kweli. Ya wengine kama umemwacha na umaskini, hata misi wewe, anamisi huduma zako. Halikuwepo tulikula, halikuwepo nilivaa, halikuwepo walisoma. So hawatamisi wewe, wanamisi kusoma. Ukitaka kumisi, achofwe na aliye akumbuke, waombolezaji wajala, hebu leteni mchele gunia 10 hapo. Ana uwezo wa kuitisha nyama kwenye msiba wako. Bwana Yesu asifiwe. Ini wengine wanalialia utani tu, anawaza nitaanzia wapi? Huyo mjamaa anazikwa huyo, lakini watu hawajui kinachozikwa ni kitu gani. Chakula, nguo, nyumba. So napambana. Miaka kadhaa nilikuwa na vibasi mjini Kampala. Siku nyingi nilikuwa najifanya kama mgonjwa, kama basi limekwama linataka kupelekwa garage, nilijifanyanga kama mgonjwa, namwambia mke wangu sitaweza kweli, wewe nenda. Vaa hiyo overall, nenda. Anavaa, anaenda pala, anarudi amechafuka. Ndani ya miezi michache alikuwa anajua bei ya vifaa vyote. Usingemdanganya. Na alikuwa ameanza kujua ujanja wa madriver. Usingemchezea. Napendanga hivyo. Chikampuni chako connect na mkeo. Kama watoto ni wakubwa, connect with them.
Wajue wanaume sisi tunakufa, wanawake hawafi. Uliwahi msikia mkeo anakuja anakuambia, bwana, hatujajipanga sasa nikifa nitakuacha wapi? Wanaulizanga, we mume wangu sasa hujajenga nyumba, ukifa utaniwacha wapi? Yaani ni sisi tunakufa, wao hawafi. So wasaidie. Uliwahi msikia wapi anakuambia utakufa niwachie, nitakufa nikuachie watoto? Ni wewe utakufa umwachie nini? For them dying is not their program. Hallelujah. But kwa vyovyote vile BCC sisi ni members here. Mke wangu Ulukamu utamuona hapa na inajua wakati watafika. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya semina. Nimebarikiwa kuingia katika historia ya BCC kuwa mwalimu wa kwanza wa semina ya kwanza. But again there is something flashed in my mind that this church is international, kwa sababu semina ya kwanza ni mhubiri wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kazi ni kwenu kutengeneza viwango, kutunza nini? Najua kuweka au kufikia viwango fulani ni kitu rahisi, lakini kutunza vile viwango sio kitu kidogo. I can see the way you are looking, so smart, so organized. Even people who are coming here for the first time, they are wondering. Tusije tena tukatokea mwaka ujao tukute kisipika kimoja hapa. Bwana Yesu asifiwe. No, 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 no. Mchungaji amesema leo tuna audio, wakati mwingine itakuwa video. Hivyo tu tunataka viwango tufike, vikamera vimesimama pala hata havina mtu, lakini kinafanya kazi, wanachicontrol kutoka mbali. BCC Mungu ameweka katikati hapa, na nimebarikiwa kuwa mnatangaza Morning Glory. Hii itakamata sana, itabariki madhehebu yote, sio nyinyi tu. Utawaona huku hata wakofia hapa, utakuja hapa hiyo Morning Glory. Na hii ikianza tumeiombea, naanza kuiombea mimi hata nikiwa Kampala. I will pray for that. Si ikifika wakati na lunch hour pia. Mji wa Dar es Salaam ni mkubwa, hauna lunch hour. Saa 7 ile nataka tu commitment ya muda, saa 7 kamili. Mhubiri amesimama saa 7 dakika 50 kila kitu kimekwisha. Cha alichosema ni kweli, watu wako ofisini kuna waka moto, kazini kuna waka moto, na watu wengine mioto yao ni mizimu tu, wanarogwa. Waende wapi? Kanisa na tusimame. Watu waende wapi? Lazima wapate mahali kwa kwenda. Jina la Bwana ni kimbilio, watu wakimbilie wapi? Lazima yawepo mazingira yaliyopangiliwa vizuri ili watu wa Mungu wasiteseke huku na huku. Tulisema hapa mwana wa Mungu ni kitu cha muhimu sana wapi? Duniani. Dunia ikiwa na mwana wa Mungu, dunia itapata utulivu. Dunia kuna amani, dunia kuna miujiza, dunia kuna uponyaji, mwana wa Mungu akipatikana. Na sisi hapa sio mwana wa Mungu tu, ni wana wa Mungu. Kizazi chetu kinafaa kuona miujiza mikubwa zaidi ya kizazi cha Yesu alipokuwepo. Alisema mwenyewe, akasema mkiamini kazi hii mtafanya hata zaidi. Alimaanisha kama kwa yeye mwana mmoja kazi hii imeonekana, je, wakiwa wale 120 katika kizazi, kipindi cha Yesu mwenyewe hawajawahi wokoka. Kwenye mkutano mmoja watu 3,000, 3,000, one meeting, one day. Na kwa wale wanafunzi likafanyika.
Tena mkutano wa kwanza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. 11 wa senior walikuwa 11 wanafunzi, lakini walichofanya mpaka leo tunaogopa. Sisi hapa hata tumezidi wanafunzi 100, hata hapa tuko wengi zaidi ya 120 hapa. Kwa nini Dar es Salaam isimuone Mungu? Kwa nini kizazi cha leo kisimuone Mungu? Jamani, tusimame nafasi zetu kama wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wake tunao, na ufalme wake uhudumie watu, na sisi tusimame na mapenzi yake. Hilo nalo zingatia, mapenzi yake na yatimizwe, mapenzi yake na yatimizwe. Acha tumalize semina na neno la Mungu na tuone kila ambacho kinafuata sisi kuanzia kesho tena. Lakini leo Mungu ametupa neema, tupo BCC. Luka 11, tumeanza na sura hii tangu Jumapili waliokuwepo, na tunamaliza na sura hii. Tumekuwa na mambo mengi ndani ya mistari michache. Yamekuwepo mambo mengi ndani ya mistari michache, na tulisoma mstari wa kwanza hadi wa 4. Jana tulimaliza mstari wa pili. Tunataka kuingia mstari wa ngapi? Wa tatu. Wa 4 tutauguzaguza kidogo tu huko mwishoni, kwa sababu tukisema tuguze na wa 4 tutashinda hapa mpaka jioni. Ni mambo mangapi? Manne. Sitasema nimesikitika, lakini Roho wa Mungu yuko kazini. Hata kila ambacho sitakisema kwa ndani, Roho wa Bwana ni mwalimu. Ni wangapi wanaye Roho wa Mungu? Sio naye jamani, huyo ataendelea. Amekuwa nasi na mchungaji ametuambia siku zote ni mwalimu mkuu, na ndivyo ilivyo, ataendelea. Niwaambia mke wangu, kwa sababu ni mwanafunzi wangu wa kwanza, nilimwambia anakuanga sababu ni msomi sana, nasomanga Biblia kama taarifa ya habari ya BBC. In the beginning God naambia no, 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 nataka sasa upunguze speed. Nataka usome in the beginning, utafakari kidogo. Oh, the beginning God created. Oh, God created. Nilikuwa Mbezi pale siku moja kwenye darasa la viongozi, nikamwambia mstari wa kwanza nataka uniletee ujumbe wa siku ngapi? Mstari wa kwanza ule wa kitabu cha kwanza. Hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na nchi. Tafuta vichwa vya ujumbe vingapi? So hilo inakupeleka kusoma kwa kila kitu na kitafakari. There was a beginning. What does it mean, beginning? Then there we are seeing God. Then there we are seeing creating. Then there we are seeing heaven. We are seeing earth. Hivyo vitu vyote ni vingi hapa. Yaani kuna vitu vingi hapo kuongea tu. Bwana Yesu asifiwe. So na hapa tumefikia mstari wa pili jana kuumaliza kuhusu mapenzi ya Mungu kutimizwa. Ishi maisha ya kutimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nimependa sana vile wazee wa kanisa, mchungaji, mlivyomaanisha hapa. Huo msimamo huo ukiwa na maana ya kutimiza mapenzi ya Mungu, BCC itafika mbali. Hata wasioijua wataijua. Sababu kuna wanaume, kuna wanawake waliojitoa na kukubali kutimiza mapenzi ya nani? Na sababu kuu ya wewe kuumbwa ndiyo hiyo. The first reason of God creating you, it's for you to fulfill his will here. Sababu ya kuumba wewe hakuna, yani zinaweza likawepo nyingi, lakini sababu ya kuumba wewe kuna mapenzi yake ambayo anataka uitimize. Sipokuwa tufikapo duniani, setani kutupeleka vingine, tunajikuta tumeingilia vitu ambavyo sio mapenzi ya Mungu hapa duniani. Tukipata neema ya kuokoka, tunarudishwa kwenye mstari. Mstari gani ule? Wa mapenzi ya nani? Kwa gharama zote au kwa gharama yote, penda kuishi maisha ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Napendanga watu hata watachoka wafanye kazi kama punda, hata zaidi ya punda, lakini wakitafuta hichi uwezo wa fedha ya kuwasaidia kutekeleza na kutimiza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Na Mungu akiona nia ndani ya moyo wako, kuna nia unapambana kutafuta utajiri kwa ajili ya kukusaidia, ule utajiri ukusaidie wewe kutimiza mapenzi yake, utajiri hakitakuwa kitu cha muujiza kwako. The riches will not be a miracle to you. Kitakuwa tu kitu cha kawaida kwako. Solomoni alipoitisha hekima kwa ajili ya kutumia hekima ili kutekeleza kusudi la nani na mapenzi ya Mungu, Mungu akamwambia, nitakupa hekima ambaye haijawahi tolewa tangu ulimwengu uwepo na haitawahi tena tolewa mpaka ulimwengu ufike mwishoni. Kwa sababu gani? Anachotaka ni kwa ajili ya kumsaidia kutimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kama unachotaka, kuna nia ndani yako ni kwa ajili ya kusaidia. By the way, watu wengine hata kuoa na kuolewa, nilikuwa kwa wanandoa wapi, nikasema hili jambo nalo limetolewa katika mwanzilishi mwenyewe Mungu, likapelekwa kwa mapenzi tu ya mwanadamu. That is why hata ndoa zina migogoro mpaka leo hii, sababu tumemuondoa mwenye mpango wa ndoa, tukafikiria ni kitu tu lazima mtu akikua lazima aoe kwa sababu wote wanaoa. No, no, no. Kuoa, pata mke akusaidie kutimiza mapenzi ya nani? Ukiwa na nia, kwa nini? Why are you getting married? Why are you getting married? Why are you being married? Kwa nini uoe? Kwa nini uolewe? Ninataka mke anisaidie, nataka mume anisaidie ili nipate nafasi isiyo na usumbufu kufikia na kutimiza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Utapata mke mwema. Lakini kama ni mke tu, mradi tu kuoa, utamupata ambaye atakuwa mke useme ai, naota au ni kweli. Kuna kitu kikubwa hapa ndani ya mstari wa tatu nataka kitawale siku hii. Mstari wa pili, Yesu akafundisha akasema, muombapo semeni Baba yetu. Nilisema mafundisho haya yaligawanyika sehemu ngapi? Mbili kubwa. Yalikuwa maneno 8 na yakagawanywa mara mbili. Kila eneo likachukua maneno manne manne, 4 4. Sasa sehemu ya kwanza, maneno manne ya kwanza yote yalirudi kwa nani? Kwa Mungu. Wameongea kuhusu Mungu kuzaa, watu wafanyike watoto wa Mungu, awe baba ni Mungu. Sehemu ya pili ni kuhusu jina la Mungu. Hilo nalo neno la pili limerudi mbinguni. La tatu ni ufalme wa nani? Hilo nalo limerudi mbinguni. La nne ni mapenzi ya nani? Hilo nalo limerudi mbinguni. Tukafikia neno la tano.
Mstari wa pili umebeba maneno makubwa mangapi? Manne. Tukafikia mstari wa tatu likiwa ni neno la tano, lakini lilifanyika neno la kwanza katika yale maneno manne kwa ulimwengu. Nalo linasema utupe kila siku riziki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Utupe kila siku riziki zetu, akaweka nukta na mstari wa tatu ukaishia hapo. Tukaingia mstari wa nne. Utusamee dhambi zetu kama nasi tunavyowasamee wanayotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Mstari wa tatu kuna kitu kimoja. Mstari wa nne kuna vitu vitatu. Mstari wa pili kuna vitu vinne. Mstari wa pili vinne, mstari wa tatu kimoja, mstari wa nne vitatu. Sasa 8 divided by 3 unapata ngapi ngapi? 8 by 3 kutakuwa na remainder hapo. Tutu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kuna mistari mitatu. Mimi nilifikiria kila mstari utachukua angalau viwili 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 tupate reminder mahali. Lakini wameweka vinne, vitatu, kimoja. Kwa nini kitu kimoja kimechukua mstari mzima peke yake? Na nilisema vitu vilikuwa 8, vinne vya Mungu, vinne vya mwanadamu. Na katika vile vinne vya mwanadamu kuna kitu cha kwanza kabisa kinaitwa, hebu ongea kama mtu aliyetangaziwa kama kuna chakula hapa baada ya ibada. Kuna nini? Cha kwanza kilikuwa kikapewa mstari mzima peke yake. Chakula hawajakiweka na kitu kingine ndani ya mstari wake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lilinipeleka kufanya tafiti kuhusu what is this. Kwanza nilishangaa katika vile vitu Yesu alivyofundisha 8, chakula nacho kupenya penya kikaingia hapa. Yeye angeongea kuhusu vitu vingine vikubwa duniani, lakini mkate akasema bread, chakula. Sipokuwa Biblia zenu walitumia neno hata hii, walitumia neno riziki. Riziki nilisema riziki linajumulisha kila hitaji la mwanadamu, linaweza likaletwa likaitwa riziki. Hata nyumba, hata every need of a human being naweza ikaitwa riziki. Hapa wajaongea kuhusu mahitaji yote ya mwanadamu. Biblia zote za kizungu wametumia bread, hawajatumia needs, wametumia bread, mkate, chakula, ubwabwa, ugali, miogo. Bwana Yesu asifiwe. Then kikapewa kipaumbele, kikawa cha kwanza. Mimi nilifikiria angeanza na utusamee dhambi zetu, mstari ule wa 3, ili vingine hivi mikate na vingine vifuate. Nilifikiria angeongea majaribu kwanza, nilifikiria ataongea uokovu kwanza, lakini kabla ya toba na kabla ya majaribu na kabla ya uokovu, mkate, bread. Siku yetu ya 8 kwenye semina hii tukimaliza, na kichwa cha ujumbe kinasema usichezee chakula. Usichezee nini?
Andika tu hapo, usichezee chakula. Maana yake chakula na kiheshimiwe vizuri. Why food being mentioned here? Kwa nini chakula kimeingia hapa katika vitu hivi ambavyo ni vikubwa sana? Chakula ni kitu kikubwa. By the way, hitaji la mwanadamu kubwa duniani, the first greatest need of a human being is food. I repeat it again. The first greatest need of a human being is what? Naona watu wote wanaandika. Ukimaliza andika, hebu mguze kidogo jirani yako, mwambie we usicheze na chakula. Na mchungaji Cheo na wazee wa kanisa, Mungu na wabariki walioweka utaratibu wa mulo baada ya ibada. Usicheze na chakula. Mwanadamu ni mkarimu na ni mzuri sana wakati ameshiba. Wakati anaumwa na njaa ni kitu kingine. By the way, mwanadamu ana sura ngapi? Sura yenye njaa sio sura iliyoshiba. Hata wengine kitu kinachowasumbua msifunge ni njaa. Mlokole kwenye ibada za kama hivi semina itakuwa na chakula hapo baadaye, tutajaa. Lakini kama ni semina ya siku 10, na semina hii itakuwa imeambatana na kuomba na kufunga. Hey, niliwahi shuhudia mzee wa kanisa miaka ya zamani huko kanisani kwetu huko vijijini. Tulikuwa tunafunga siku 7 wakati tunavuka mwaka, kila kuvuka mwaka. Siku 7 za mwisho tulikuwa tunafunga mpaka tarehe 1 mwaka mpya. Yule baba mzee, tena mzee wa kanisa kabisa, alikuwa nyumba yake iko karibu na kanisa. Kila mchana anatuambia naenda kuangalia nguruwe wangu. Kila siku anaenda saa 7, saa 8 naenda kuangalia nguruwe wake. Mzee wa kanisa. So siku moja dada fulani naye alikuwa nyumba yake iko karibu na kanisa. Yule mzee alipoondoka ile siku ameenda kuangalia nguruwe, hajajua kuna binti fulani anakuja nyuma yake. Mzee akafika pale, kumbe kuna libakuli la uji limeandaliwa tayari. Akaweka, akaweka, akaweka. Yule dada akamwona akasema, ah, mbona wiki hii yote tuko kwa kufunga? Huyu ni mzee wa kanisa. Dada kilibidi ajifiche kwa sababu yule baba atapata aibu kweli. Akaja baadaye wakaniambia, nikasema we nyamaza tu kwa sababu njaa. Yesu asifiwe. Chakula sio mchezo. Wanaume mupo na wanawake wa siku hizi pia. Nyumbani chezea vitu vingine, usilete mchezo kwa chakula. Pastor Cheo, mama mchungaji, usimwambie imani ya mwezi mzima mama wangu mke wangu hatuna chakula nyumbani hapa. Hicho sio kikao cha kumuita mkeo ili mlizungumzie hilo. Mke wangu njoo hapa, mwanangu wewe, hata kama sio mwezi, wiki nzima hatuna chakula nyumbani hapa kwa wiki. Hapa hakuna kuokoka, wala hakuna cha BCC, wala hakuna cha Roho Mtakatifu. Hakuna. That is not a meeting and announcement to make. Ni bora umwambie pesa za nywele kwa miezi miwili sizipati, ataelewa, atakuvumilia. Lakini hakuna uvumilivu kuhusu chakula. Watoto naweza ukawaambia mwaka mzima sitakuwa na uwezo wa school fees. They can understand that. Lakini kuambia kwa mwezi mzima sitakuwa na uwezo wa kuleta chakula nyumbani hapa, hilo usipoteze muda wako kuambia watoto.
They will never understand you. Siku moja niliendesha gari saa 5:30 usiku mpaka nikatoka Gaba kuingia mjini kutafuta maziwa ya mtoto. Mjamaa kale kanaitwa ka Daniel, lazima chupa liwe pale. Kiamuka kidogo atasumbua. Akishapowesha tu kidogo hivi litanguka habari lale. Tukawa na wageni siku moja, yani tukapitiliza, tukakuja kuamka hivi. Mke wangu akanipa habari kwamba hatuna maziwa ya mtoto. Nikasema what? Hapa hakutalalika hapa. Huyo mjamaa ambia mke wangu, sikia, tukiwanikisia wageni we make sure hata kama ni watu. Tukaenda kwenye supermarket wanafanya 24 hours, maziwa yapo pale. Umechoka, usimwambie nimechoka. Usimwambie mtu tuingie kwa kuomba kwa sababu ana njaa. James anaitwa Yakobo alisema, jamani, msituletee imani za upuzi. Mtu akija kwako akiwa na njaa usimwambie nenda kwa imani. Njaa haitaki imani. Kitu ambacho hakishughulikiwi kwa imani ni tumbo. Imani imesifiwa ndani ya Biblia mpaka wakasema mtu mwenye imani ndogo kama mbegu ya haridari, ile imani kama mbegu ya haridari ina uwezo wa kuondoa milima. Nilianza kuogopa imani nilipoona mbegu ya nini? Haridari. Ni mbegu ndogo zaidi ya mbegu zote, lakini imani kiasi cha hiyo mbegu inaondoa Kilimanjaro. Njoo kwenye njaa, hiyo imani, hata kama imani yenyewe ni kama Kilimanjaro, iweze ikashughulikia tumbo. Hakuna mjadala pasipo na nini? Na chakula. Mke wangu nilimwambia Kenya nilikokutoa ni mbali sana ukiwa umeshiba, lakini ukipigwa na njaa wiki hii, Kenya ni karibu, hata kwa mguu unafika. Njaa yani ni karibu, hata kwa mguu utafika Kenya. Kama nimesema hapa hakuna chakula hapa. Na mabinti msikie, mnataka kuolewa. Aliyeolewa nitakusaidia hapo baadaye. Na kijana ambaye hajaoa nisikie, kabla hujatafuta uwezo wa kujenga nyumba na kununua gari na kuweka kwenye akaunti milioni 100, ukiwaza kuoa, waza chakula kwanza. Usisubutu tena, ni marufuku kuoa ukiwa na uhakika wa kulisha mkeo. Wanafikiria Mungu ni mjinga. Shamba la Edeni na Hawa ni kitu gani alichokipokea Adamu cha kwanza? Mwambie Mungu, kabla hujanipa Hawa, nipe shamba la Edeni kwanza. Na kwenye semina hii siku ya leo na kuombea shamba la Edeni hapa Kariakoo, hapa Dar es Salaam, lazima upate lile shamba. Wanafikiria shamba la Edeni kulikuwa na kitu gani? Mabinti, msichunguze sana akaunti za vijana wanayotaka kuwachumbia, na msichunguze sana usafiri wanayokuja nao kanisani. Hata kama amedaradara kwenye daradara, chunguza hichi, ana uwezo wa kuleta chakula nyumbani. Sifa ya mwanaume ni kuprovide food home, sio gari. Hata tukifa hatuna gari basi tu. Sifa ya mwanaume ya kwanza is to make sure his family wana chakula cha kutosha. Ya kwanza.
Na mabinti muko hapo kwenye wallet za wanaume kupeleleza wallet. Usipeleleze wallet. Weleleza ugali upo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kijana nimesema Mungu Baba aliyejitoa akawa mkulima. God aliwahi kuwa mkulima. Biblia inasema Mungu akapanda bustani ya wapi? Kinachoitwa bustani lilikuwa ni shamba. Matunda yote aliyopewa Adam ya kwamba miti yote ule unavyotaka ni Mungu alipanda. By the way, lile shamba lilikuwa na aina zote za mbegu tunayotumia mpaka leo hii. Ubwabwa, mchele na miogo na viazi na ndizi. Every kind of a seed we are planting today, God planted it in that garden. Kinachonisumbua akili kuhusu Mungu na Adamu na shamba lile, Mungu ni mkulima, na katika lile shamba au katika dunia yote kwa ajili ya Adamu, Mungu hajajenga nyumba. Chakula ni zaidi ya nyumba. Nilifikiria watamjengea kigorofa fulani. Mungu hajashughulikia nyumba. Mungu alishughulikia kitu hichi, chakula. Nimekuombea Mungu ashughulikie mahali ambapo utapata chakula cha kutosha wewe. Mungu akapanda bustani, Mungu akamleta Adamu akamweka kwenye bustani, akamwambia utakula hapa. Na wewe hata kama sio bustani ya miogo, Mungu akupe bustani ya biashara, na Mungu akuweka kwambie, mwanangu, utakuwa unakula wapi? Mwaka huu Mungu akuthibitishie hichi ambacho Yesu anaomba hapa, ya kwamba Mungu awape chakula cha kila sikia, chakula cha kila siku. Maana yake let God make sure or assure you for the daily food. Moyo wa mwanadamu unatulia wakati mwanadamu ana uhakika wa chakula cha kila siku. Moyo wa mwanadamu kuhangaika sana na kusumbuliwa sana, mwanadamu asipokuwa na uhakika wa chakula cha kila siku. Ndoa zimevurugwa, watoto kukimbia, watu kuchukiana, ugomvi kutokea waliopendana. Kwa sababu gani? Hawana uhakika wa chakula cha kila siku. Moyo wa mwanadamu kufika mbali. Afrika, nilisema hapa jana au ni juzi, watoto wetu wengi wameenda Uarabuni, wanateseka kweli, wanateseka mpaka wengine wanarudishwa hapa wamekufa. Kinachowapeleka watafuta kitu gani? Chakula. They are looking for food. Chakula sio ishu ndogo duniani. Na kama Baba Mungu mwenyewe aliposimamia tangu siku za Adamu akahakikisha lazima kabla sijamupa mke lazima nimupe miogo, nihakikishe ana chakula cha kutosha. Mungu akaweka nguvu nyingi kupanda bustani ya Edeni. Tunaomba hiyo nguvu itumike mpaka leo hii, kwa sababu kuna wenye uhai wanaishi ndani ya kizazi cha leo. Lazima Mungu na atembee mara hii akiwa anawawekea mazingira ambapo chakula kitatoka cha kutosha. Vingine vinakuja baadaye, lakini chakula kitangulie. Unajua Mungu ni wa ajabu. Ishu ya chakula hata kwa wenye dhambi amewajengea, amewekea ardhi, na mvua ikinyesha inafika kwao, ili wapande wawe na nini? Na chakula. Hata kama ni wenye dhambi, wao wana chakula, watakuja kuokoka baadaye, lakini wakiwa wameshiba. Watakuja kuja kanisani baadaye, lakini hata kama hawajaja kanisani watakula. God will make sure hata kama Hawajaja kanisani, hata kama wameshiba wakamtukana, acha wamtukane wakiwa wamefanya nini? That is how serious this matter is. Chakula sio mchezo. Hata hapa kuna watu hawajaja hapa leo hii kwa sababu ya chakula. Mbona leo tuko wengi na siku zote tumekuwa tunafika pale nguzo ile hapo kidogo. Unafikiria wengine walikuwa wapi? Ni kuhangaika kutafuta chakula. Ni kizazi paka mwendo kasi. Unajenga barabara zote za kuingia mjini hapa ili watu wasipoteze muda wa kutafuta nini? Ufisadi umetokea kwa sababu gani? Chakula. Unafikiria fisadi anataka kitu gani duniani? Chakula tu. Pesa ni chakula tu. Bwana Yesu na asifiwe. Yesu akasema mumuombe kitu cha kwanza kabisa, Mungu awape chakula, uhakika wa chakula. Nikapeleleza nikasema, kumbe chakula ni zaidi ya nyumba. Chakula ni zaidi ya mke, ni zaidi ya mume. Unajua duniani kuna watu watakufa bila kuolewa, watakufa bila kuoa. Wapo. Lakini hawawezi kufa bila chakula. Unaweza kusema Mungu kuoa mwaka huu, mwaka huu, akasema utaolewa miaka mitatu ijayo. Lakini chakula kitakuwepo kuanzia leo. Bwana Yesu na asifiwe. Hawa wazee wa kanisa hawa, Mungu awape pesa mule, mtafanya kazi nzuri. Wachungaji, asikwambie ya kwamba Johnson ana upako mwingi yule hataki chakula. Mwanangu ni wapi na wapi? Upako na chakula ni vitu viwili tofauti. Nikimaliza hapa naenda pale, bwana kuna ubwabwa tayari hapo. Wanaleta. Tunajia Roho Mtakatifu. Kuna eneo moja ambalo limekataa kupokea Roho Mtakatifu, ni tumbo. Roho Mtakatifu hapa hakuna. Hapa kuna ugali, ubwabwa, kitimoto, kitibaridi humu. Chakula sio mchezo. Yesu hapa anaongelea Yesu ambaye anavuruga maaskofu, anavuruga wachungaji, anavuruga mapadri, anavuruga mashehe. Ishu ya chakula. Ishu ya chakula sio ndogo. Wewe unafikiria mimi Johnson ninapenda chakula? Nani asiyopenda chakula? Nani aliyefikia viwango vya Abrahamu? Hebu tusome hapa. Dada, wakupe pa sauti. Nataka hili likusaidie ili ujue chakula. Kuanzia leo fungua kitabu cha Ibrahimu. Mwanzo. Fungua Mwanzo. Mchungaji, Mungu akubariki. Hao watu wasome Biblia. Tukisema fungua kitabu cha Ibrahimu, unajua Ibrahimu ako wapi of course. Isipokuwa Ibrahimu amejaa ndani ya Biblia yote. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 12. Ukisoma mstari wa kwanza, wanakutana, Mungu anakutana na Abrahamu. Mungu anamupa amri na maagizo Abrahamu, na Mungu anamupa ahadi zilikuwa 7 pale kitabu hiyo sura ya kwanza, sura ya 12 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Then sura mimi mstari wa 4, anza mstari wa 4. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Hapo wanaongelea tu walivyokutana, ahadi zinatolewa, agizo la kutoka katika nchi ile inatolewa mpaka mstari wa 3. Anzia mstari wa 4.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye.
Lutu akaenda pamoja naye, safari ikaanza.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75
Mzee kazima, mzee mzima kabisa.
alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapatia huko Harani.
Aha.
Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
Wow, aha. Wakaingia nchi ya nani? Aha.
Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu,
Mzee mtakatifu anatafuta patakatifu. Aha.
mpaka mwaloni wa More.
Aha.
Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo.
Yes.
Bwana akamtokea Abrahamu,
Napendaga mstari wa 7 huo. Aha. Bwana akafanya nini?
akamtokea
Tuanzie hapo sasa, story yenyewe tamu iko hapa. Bwana akamtokea nani?
Abrahamu akasema,
Ibrahimu akiwa wapi? Kanaani. Bwana akamtokea na akasema,
uzao wako nitawapa nchi hii.
nchi hii, nchi ya wapi? Kanaani. Uzao wako, akiongea kuhusu uzao wako vukosi na uzao ni wa Abrahamu. Nchi amepewa nani? Abrahamu na uzao wake. Maana yake sio wewe tu nakupa, wewe utaishi hapa, lakini hata kizazi kijacho na kizazi, yani uzao wako wamepewa nchi hii. That is a great blessing. Hiyo baraka ilikuwa kubwa. Oh, Abrahamu akachangamka. This is powerful. Sio kijiji, sio mji tu, nchi. Mpaka nikakasirika nikamwambia Mungu, lakini hatakuwa muungwana wewe umupe mtu yule nchi nzima, mimi wakati kunipa hata kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwambia Mungu na kijiji ameanza kunipa kweli. Amenipa. Amepewa nchi, ni muujiza mkubwa. Tuendelee.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana,
Hilo ni dhabahu la pili katika Biblia, lakini likiwa dhabahu la kwanza alilojenga nani? Abrahamu. Dhabahu la kwanza katika Biblia lilijengwa na Noa. Bwana Yesu asifiwe. Lilijengwa na Noa, dhabahu ambalo limeandikwa la kwanza. Dhabahu la pili linajengwa na nani? Na Abrahamu. Akamjengea Bwana madhabahu. Aha.
akamjengea Bwana madhabahu aliyemtokea.
Aha.
Kisha akaondoka huko
Kisha akaliwacha hilo dhabahu akaenda.
akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli.
Aha.
Akaipiga hema yake, alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Na hai. Aha.
Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Huko nako likajengwa dhabahu la ngapi? Limejengwa dhabahu la ngapi? La pili. La kwanza limeachwa mahali. Mzee akazunguka akaenda akajenga dhabahu lingine pale, naye
Akaliita jina la Bwana.
akaliitia huko jina la nani? Tuendelee.
Naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda.
Naye Abrahamu, sale wa 9 huo, si ndio? Abrahamu naye akasafiri akafanya nini? Akazidi. Mwambie gani yako mzee amezidi. Hilo neno nalitakianga walokole wote mlifikie hilo. Amezidi kuendelea na kila mahali aendapo anafanya nini? Nataka uchunguza hatua za mzee huyu. Popote aendapo ni mjenga madhabahu. Akigeuka huku lazima liwepo nini? Akienda kushoto lazima liwepo nini? Na kila dhabahu alikuwa analiitia jina la nani? Wakanani wakashangaa, wakaona mgeni fulani amekuja hapa. Mzee was a foreigner, lakini yule mgeni ana kitabia cha kujenga nini? Madhabahu. Nchi ya Kanani anaijaza na nini? Kanani ilikuwa na miungu yao, wanaabudu miungu. Ni mzee wa kwanza kuingia Kanani na kujenga madhabahu ya kimungu na kumuita Mungu ndani ya wapi? Ya Kanani. Wakanani wanashangaa na mizimu ya Kanani inashangaa. Mzee Abrahamu ibada zake sio za Kikanani. Mzee anajenga madhabahu, analeta mbuzi, analeta kondoo, anachinja, anatoa sadaka, analiitia jina la nani? Anamwabudu Mungu. Akawa na utaratibu ambao unataka kupindua ulimwengu wa imani kule wapi? Ni mzee aliyekuwa amemaanisha nchi amepewa, mstari wa 7, nchi amepewa na ameamua nchi niliyopewa niijaze na nini?
Wa Pentekosti nyinyi wa TAG, nchi ya Tanzania kama mmepewa, tunataka tuijaze na nini? Kama Mungu wa Ibrahimu ni Mungu wetu, Mungu anatembea na wajenga madhabahu. Huyo mjamaa lugha waliotumia hapa ni madhabahu. Kumbe madhabahu siku za leo ni makanisa. Leo tumewabariki watumishi wa Mungu wa mission, tumewasubiri sasa. Mchungaji amesema sasa cha kwenu kumkumbusha mission ni wapi, kanisa lifunguliwe wapi, nani mchungaji aenda achunge huko, ili litazaa wachungaji hapa na makanisa mengi yajengwe, hata kama ni Tabora, hata kama ni Lindi, hata kama ni wapi. Ibrahimu amezunguka huku na huku, anajenga nini? Jamani, tumjengee Baba madhabahu kila mahali. Lazima liwepo dhabahu linaloliita jina la nani? Tayari hapa eneo linaitwaje? Ni Kariakoo. Kuna dhabahu tayari. Na TAG aliwahi kuwa Kariakoo kakimbia, TAG amerudi Kariakoo. Usicheze na Mungu. TAG aliwahi kuwepo Kariakoo kafanya nini? Imerudi sasa Kariakoo. Na ile iliyorudi Kariakoo ni kama ukoma, itakula Kariakoo hivi. Takula Kariakoo. Na kupitia hii lazima madhabahu yajengwe, madhabahu yajengwe. Mzee akazidi. Acha kieleweke, waseme hey, kila mahali walokole wamejenga kanisa jamani, na wamezidi. Hubiri ya injili mpaka waseme wamezidi. Johnson kimezunguka mataifa, sio Tanzania tu. Nasema kama jamani ako kamezidi. Sio mimi aliyefanya jambo la kimungu na kuzidi. Abrahamu wa kwanza. Sikia mzee aliyepewa nchi, mzee aliyejenga madhabahu, amejenga dhabahu la kwanza, akajenga dhabahu la pili, na yeye akili yake ilikuwa imejaa nini? Shetani akaangalia. Shetani akasema, aya ya huyo mjamaa tukimuacha nchi ya Kanani yote itajaa madhabahu, na Wakanani wataanza kuacha madhabahu ya mizimu, wataenda kwenye madhabahu ya Abrahamu, waanze kumuita Mungu wa Abrahamu, waanze kumwabudu Mungu wa Abrahamu. Shetani alipoona mzee Ibrahimu amezingatia na amezidi kujenga nini? Madhabahu. Mstari wa 10. Mstari wa 10.
Basi kulikuwa njaa katika nchi ile.
Basi kukatokea nini?
Abrahamu akashuka Misri
Abrahamu akaendelea na madhabahu. Amiga yako sichezee chakula. Abrahamu akaendelea na madhabahu. Mchungaji amejaza nchi na makanisa. Dhabahu hapa, dhabahu mashariki, dhabahu magharibi, dhabahu na akazidi. Njaa. Shetani akafanya mahesabu. Sema kakazee aka ka miaka 75 aka tukatimue kwa njia gani katoka hapa? Ondoa nini? Chakula. Si Abrahamu mwezi mmoja, miezi miwili amepewa nchi ya Kanani, hakuna chakula. Amejenga madhabahu, hakuna chakula. Analiita jina la Bwana akimaliza ibada, hakuna chakula. Namaliza katika jina la Yesu. Ibada ni nzuri, tumeomba. Ibrahim akasema hii ngoma iweze kachezwa hii. Ibrahim akafanya nini? Akateremka Misri. Hajapewa Misri, amepewa Kanani. Pala alipopewa hakuna chakula. Pala hajapewa kuna chakula. Shida ya walokole na chakula ndiyo hiyo. Pala alipopewa pale hakuna chakula. Akichungulia upande mwingine hajapewa, lakini chakula kipa, akasema ni bora niwe mwanamke mwenza. Hapa nilipoolewa hakuna chakula, pale sijaolewa, lakini ni bora tuwe watano kwenye mwanaume mmoja. Abrahamu amechungulia Misri, kuna chakula. Huko alikopewa hakuna chakula. Hapa amejenga makanisa, hakuna chakula. Wewe unajua ni kwa sababu gani Mungu ni mkali sana, asihurumie watoto wake wa Israeli? Wakiguza fungo la 10 anawapiga na laana ile ile laana aliyompatia Shetani, na Mungu anapatia na watoto wake wakiguza fungo la 10. Fungo la 10 ni nini?
Amesema kiwepo chakula nyumbani kwangu. Kwa nini anapigania chakula kiwepo? Pasipo kuwepo chakula, Abrahamu alichimbia cheo. Je, kukosa chakula Abrahamu amewacha madhabahu. Johnson, je? Mungu akajua akasema, ili watumishi wangu makuhani na wachungaji wasikimbie kazi niliyowapatia, lazima niweke utaratibu. Chakula na chiwepo. Mwambie jirani yako, chezea vitu vingine, usichezee fungu la kumi. Ukichezea fungu la kumi, Mungu amepiga Israeli kwa laana. Na jambo ambalo limenisumbua sana, mtu wa kulaaniwa mara ya kwanza laana isikia ndani ya Biblia, laana kusikika ni kuhusu Shetani. Alilaaniwa nyoka, laana ikamkata nyoka miguu, laana ikabadilisha chakula cha nyoka, laana ikabadilisha marafiki wa nyoka wakafanyika maadui. Laana. Na laana mara ya pili ndani ya Biblia ni kuhusu ardhi. Adamu amekwambia laana, ardhi imelaaniwa. Laana mara ya tatu ni kuhusu Kaini wakati ametoa sadaka ya madharau. Vyote Kaini akasema, this punishment is too much, I cannot bear. Laana ni punishment. Na wana wa Israeli Mungu akasema ni watoto wake, Kutoka 4:22 ni watoto wake. Walipochezea fungo la kumi akasema mmelaaniwa Israeli, watoto wake. Kwa nini Mungu awe mkali kuhusu fungo la kumi? Ni chakula. Kwa nini chakula? Abrahamu aliwacha madhabahu akakimbia. Baba wa imani. Kama baba wa imani alikimbia kwa sababu ya njaa, je, mimi mtukuu wa imani? Yule ni baba wa imani, lakini njaa, imani haijatumika. Je, sisi wa Johnson vituko vya watukuu wa imani? Tikisa na yako mwambie usicheze na chakula wewe. Kimevuruga wakubwa katika imani. Mungu Baba kuhakikishia chakula cha kila siku kila mlokola aliyopo mahali hapa. Familia zimetengana. Oh, hata kabla hujaenda mbali, nenda umtembelee Abrahamu wakati amechanganyikiwa na njaa. Wanafunga safari kwenda wapi? Wanaenda Misri. Wakafikia mpaka wa Misri na Kanani. Akamwambia Sara mkewe, mwanangu, nichikuangalia hivi, wewe ni mrembo na watu wanaume wa Misri tunawafahamu. Wale wakiona mrembo lazima wamfuatilie, na wakija kwako useme mimi ni mumewa, hawatanipa chakula. Hawatanipa chakula, mradi nile. Tukifika pale na kusii usisubutu hata dakika moja kusema darling. Yaani niite kaka mkubwa. Yaani njaa imeanza kuvuruga nini? Familia, ndoa. Sara akamwangalia mumewe, anasema, amesema nini? Anasema nimerudia. Tukifika pale akitokea mwanaume akuchukue, mimi nipate chakula. Na usiwahi sema wewe mke wangu, niakishie hapa hapa. Na mimi wewe ni dada, na mimi kwangu kwako kaka. Mambo ya darling, sweet, honey, hivyo mwisho hapa. Sara akamwangalia mumewe akasema, chakula na mimi. Kila mwanamke aliyeolewa inua mkono wako hapa. Mumewe akwambie wakinipa chakula wachukue. Akili yako na kitu gani? They gave me food, they take you my wife. Mwanamke unajisikiaje? Yaani huyo mwanaume kweli chakula kina thamani zaidi yangu kwake. Yaani kilichoonekana pale, chakula kwa Abrahamu kina thamani kuliko Sara. Ndoa ife ife, mimi nile chakula. Tusionane tena, okay, mimi nipate chakula. Olewe, olewa, mimi nipate chakula.
Nasema sawa tu. Walipoingia kwa Misri, upande wa Misri, ofisa wa uhamiaji pale mpakani kapigia mfalme, hey, leo tumefanya kazi lakini we kuna baba mmoja ameingia hapa na dada yake. Ai! Yule dada ni mrembo. Farao akasema, una uhakika kweli? Huyo simupe ofisa yoyote, connect that girl to me. Walipokuja wakasema, wewe Abrahamu umebahatika, mfalme mwenyewe anamtaka huyo dada yako. Sasa mchukue tu. Chakula kipo, chakula mchukue. Biblia inasema walimtunza Abrahamu, alikula chakula kweli. Biblia inasema hivyo. Mkewe amechukuliwa. Mkewe alichukuliwa. Kilichosaidia ni vitu viwili, Mungu kwanza na sheria za kifalme kule Misri. Sheria za kifalme, mwanaume kwenda kukutana na mwanaume na mwanamke alikuwa anapangiwa majira. Sio kila wakati wataingia kwenye chumba cha mwanamke, no. So Sara akapelekwa kwenye chumba fulani ili sheria ya kifalme majira yafike na mfalme aende wapi? Wakamweka kwenye chumba fulani. Biblia haijatuonyesha walikaa pale kwa muda gani, lakini kwa siku kadhaa Sara alikuwa pale anatayarishwa kwa ajili ya mfalme kuja. Ameolewa na mfalme, isipokuwa hajawahi kumwingilia huko kuhusu sheria zao. Sasa siku zilivyokuwa zimekaribia, sasa mfalme anasema siku mbili tatu naenda kwa mke wangu mpya. Mungu akaja kwa Farao usiku, mwambia we wamechukua mke wa nabii. Farao akasema hapana, huyu dada yake, yule kaka huyu. Mungu akasema usimsikilize mwenye njaa. Alikuwa amechanganyikiwa na njaa, akalopoka maneno ili apate chakula. Alichokuambia sio kweli, aliwachezea tu ili apate chakula. Habari ya kweli, yule ni mkewe, wamekaa kwenye ndoa miaka, lakini shida ni njaa inavuruga ndoa hii. Nimekuombea kila mwana ndoa, shetani asitumie chakula kupotea nyumbani mwenu na mupate migogoro. Mungu wa miungu, Yesu alituambia, Baba tuhakikishie chakula cha kila siku. Utakosa vingine lakini sio chakula. May the Lord God our Father provide you every day by enough food, by enough meat, by enough sugar, by enough meals. Tikisa gani yako, mwambie Mungu akuhakikishie. Ile ndoa imeingiliwa, ndoa na migogoro. Siku zote Sara amelala chumba kile, aliwaza mama yule, kweli mume wangu anaweza akafanya kitu hichi. Na yeye mama kwa sababu ya njaa ajabisha, sema okay, wacha nini walewe na mfalme tupate chakula. Niliwahi shuhudia juzi juzi hapa Tanzania hapa, mwanaume Mtanzania, mwanamke Muganda, walikuwa nchi za bazungu, weusi wawili, mwana baba Mtanzania ameoa mama Muganda, na huyo mama bado ako Tanzania hapa. Wakapigwa na njaa kule Ulaya, wakakaa wote wawili, weusi wawili, wakapiga mchezo wao. Sasa mwanangu, tumetoka Afrika tumekuja hapa, na tutoka hapa tufe na njaa hapa au turudi Afrika na umaskini wapi na wapi? Hata tuliowacha Dar es Salaam na Kampala wana maisha mazuri kuliko sisi. Cha kufanya ndoa tuiweka hapa kwanza. Mwanaume akasema ni bora nitafute mwanamke mwingine mzungu mwenye hela zake tupate chakula. Na yule mama Muganda yule wamekaa na mumewe, wakapanga wakapata. Akasema yes yes. Baba siku mbili tatu akapata mzungu. Mzungu akaleta pesa wakapiga. Yaani huyu akafanyika dada weusi, they are brothers. Yule mama wa kwanza mweusi anapikia mzungu, anamuita sister in law. Wakakaa miaka mingapi na mzungu. Sasa wakasema no, Tumeshapata pesa ya kutosha kwa mzungu. Mzungu huyu hawezi akaenda Afrika. Tumchezee sisi, tunaondoka tumwache hapa. Twende na pesa. Wakifikiria ati wana akili kuliko wazungu. Walipomwambia mzungu, for us we are going back on Africa, you know, tunasema okay, even me I married to you now. I have to go to Africa with my husband. Amwambie nini? Wakapanda ndege wote wakaanguka Dar es Salaam hapa. Na mzungu watatu wakaja hapa. Mzungu weusi. Kumbe huyu mweusi wamewacha huku watoto. Watoto wakae wameserekea baba yao ameoa mwanamke mwingine mzungu. Na yule mama mzungu na huyu mama yetu wanapendana kweli. Kumbe mzungu anajua this is just a sister-in-law. Siku moja vitoto vinachezea album. Wakaja kuonyesha mzungu picha za ndoa, harusi ya baba yao na mama. Baada kama ya miezi miwili mzungu amekaa Afrika hapa. Watoto wanamletea kumuonyesha harusi ilivyokuwa. Baba anamuoa nani? Mama. Harusi, picha ziko hapa. Mzungu anapitia album hivi. Anaona kesi zinakatwa, wanalishana, yani pete zinawekwa. Mzungu akafikiria, am I dreaming? What is this? Niyo kiliwasaidia tu, mzungu akakimbia akaenda. Na baba akasirika, naye akatimua huyo mweusi, naye akamtimua. Yoma ametupa ushuhuda, anafanya biashara zake, Mganda ako hapa Dar es Salaam. Fanya biashara zake, nimuuliza, hey, umepata aje mtaji huo? Kusema wewe is a long story pastor. Then akakaka nielezea ilikuwa yule mzungu alipokwenda, kakatoka, alipofika pale baada ya mwezi kakapigia huyu. Kamwambia, sister, you a good woman and you a woman and a half. Sababu kama nimekaa na mumeo zaidi ya miaka miwili, hujanifanyia chochote, ulinipikia, ulikuwa na gap zote za kunipa sumu nife. But you respect and you loved my life. Together by taking your husband from you. Miaka tuliyokuwa huko ulilala kule nikalala na mumeo chumba kingine, ukakubali. Ulichonifanyia kuniwacha tu niishi. Sababu yeye alimwambia na mimi nilitimuliwa, mwanaume aliniwacha hapa, I'm suffering in Africa. Kale kakasema, no, no, you cannot suffer when I have money here and you have respected my life. Ningekuwa mufu. Kakatuma sijui dola, I think $100,000. Naambia huyu, jenga nyumba, ununue gari na upate mtaji. Get something to do. I don't want to hear that you are suffering. Tena wanawake wakafanyika marafiki. Njaa. Kila neno la Yesu lina maana yake kubwa. Akiwaambia mumwambie baba ashughulikie chakula, anajua. Malaya wanajiuza, wanatafuta kitu gani? Unajua malaya wa kujiuza kwa chakula wamesoma Biblia. Msitale wa kujiuza upate chakula huko ndani ya Biblia. Familia nzima ya mtu wa imani, baba wa imani, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Yakobo ni mtu wa kwanza ndani ya Biblia kujiuza apate chakula. Na watoto na wajukuu akawauza katika serikali ya Misri. Walianza kutafuta chakula. Yusuf akawaambia, you guys, kwa sababu walianza kwenda kununua chakula Misri ni baada ya miaka miwili ya njaa. Yusuf alikuwa na miaka yote ambayo njaa itakuwepo, akawaambia, akisema jamani, msifikirie mtaenda na kurudi kwenda na kurudi kwa miaka 7. Njaa tunayo zaidi miaka mingapi? Tayari ni miaka miwili na miaka 5 ijayo ni njaa. So cha kufanya, mwende mlete baba na vitukuu na panya zenu na nguruwe zenu, everything belongs to you, mvileta hapa, muje mtakula. Wakaingia Misri kwa njia hiyo. Tulishangaa, chakula kilikuwa kwenye utawala wa Yusufu, Lakini nyumba ya Yakobo hawajala chakula cha bure. Miongoni mwa mataifa na miongoni mwa familia zilizokwenda Misri zikiwa zikaishiwa, na familia ya Yakobo nayo iliishiwa. Wakasimama wakamwendea Farao na Yusufu, wakawaambia, tumetumia kila pesa tuliyokuwa nayo, kila mifugo tuliyokuwa nayo vimeisha, tumebaki na miwili yetu tu. Ebu mtupe chakula kwa kutununua sisi tusifwe. Familia ya Yakobo ilinunuliwa sio kwa kulipwa kwa pesa, just exchange. Tukiwalisha miaka 5 ikipita kama hamujafa, tumeshawanunua. Isipokuwa kulikuwepo na mpango wa Mungu wa kupeleka Ibrahimu kama alivyomwambia mtateseka miaka 400. Huo ulikuwepo mpango huo, lakini Yakobo hajawa na mpango wa miaka 400 ule, no. Alienda pale kutafuta nini? Chakula. Njaa, wakauza nguruwe zikaisha. Nje bado wakauza ng'ombe, nje bado wakauza everything. Mtu mmoja Nairobi, tulikuwa tunatembea mjini, mtu mmoja akasema, do you see that building? Usicheze na tumbo, linaweza likala hicho huyo mjengo wote ukaisha. Yakobo walimaliza vyote njaa, wakaenda kwa Farao serikalini kabisa, wakafanya mkataba na serikali, kama njaa itapita tukiwa mmetulisha hatujafa, sisi ni wa kwenu milele. Wao walisema milele. Asingekuwa Mungu kufanya hesabu yake ya miaka 400 na kuwatetea, kile kikaratasi walichosaini mpaka leo kiko Misri. Leo hii Misri inaweza ikapeleka mahakamani ICC, akasema Israel tunaitaka hapa. Si mtu fulani sijui Mkenya sijui nani alienda mahakamani akasema nataka kuwastaki waliomuua Yesu, hawajastakiwa. Ni Mkenya. Na mtu mmoja anaweza akatoka Misri aseme tunataka kufuatilia hawa jamaa walitoroka usiku, hawa walitoroka usiku, naweza ikawa kesi na watasikilizwa kwa sababu Yakobo alisaini tulishwe chakula, tukishapona na njaa sisi wa kwenu milele. Mabinti wetu wengi wangekuwa madhabahuni hapa wanaimba, leo hii wako ba kwenye magesti. Kilichowapeleka huko si ati wanalipa majengo kama haya 20,000, 10,000, apate nini? Chakula. Mwaka jana nilienda Nairobi, nilikuwa naenda Kampala, nikapita Nairobi, nilikuwa na basi, nikaingia Nairobi usiku. Basi niliyokuwa nayo Dex Express wanaingia saa 3, basi nayoondoka nayo pale ni ya saa 6 za usiku huo huo. So nilipofika pale nilikuwa na njaa, sitaki sana kula wakati nasafiri. Nikasema, let me go to the restaurant somewhere I get some food. Usiku saa 4. Nikaacha mizigo yangu, nilikuwa nimevaa t-shirt. Na leo nimekonda konda, nilikuwa mnene mwaka jana, nilikuwa sijafunga sana. Nilikuwa mnene. Sasa Nairobi naiogopa. Tuliwahi pigwa sana. Wachungaji wawili tuliwahi pigwa sana na vibaka. So I know Nairobi, nimekaa pale miaka 9. Naiogopa. Nilipofika pale, simu na kila kitu nikawacha pale ofisini. Nikasema acha tu huu mji na ujua. Sasa nikavimbisha nyama zangu, kutisha tisha, kumbe ni mimi naogopa. Natembea kama mtu. Angalia huku na huku, naangalia huku na huku. Ule mtaa umejaa na malaya. Yaani wamevaa wengine nika kabisa. Saa 4 za usiku. Walipoona gentleman looking here and there, wakafikiria huyo jamaa anatafuta, is looking for the malaya. Kumbe mwenzio naogopa vibaka. Niweka mikono hivi. Malaya wakaja na wapita tu, kwanza hata wenyewe na waogopa. Pita tu. Nikafika kule kwenye restaurant inayojua nzuri, hawana chakula. Nikasema oh my God, hii kazi yote nimefanya ya bure. Nikawaza hawa mabinti tena naenda kuwapita aje hawa. Nikaweka nyama zangu tena. Nikapita. Then nilipofika nikaanza, likaja kwenye flash yangu in mind. Hawa mabinti hawa vile wanavyomiminika kwa mwanaume mmoja kama 20, Kwanza hawana bei. Cha pili wanapewa pesa ngapi? Hawasaidii na kitu gani? Kilichokuja kwangu, they are looking for food. Si ati wanapewa magari, si ati wanapewa nyumba. Malaya aliyejenga nyumba yake anafanya umalaya kwenye simu, aweze akasimama barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa barabara ni mkate tu. Bwana akaniambia usicheze na chakula. Hao wote wanafaa kuwa makanisani. Kinachowasumbua mpaka wasijiheshimu, mpaka wajione tu, they are ready for every man that comes. Ameoga hajaoga, they are ready. Wapate nini? Chakula. Ni hapo nikasema no, issue hii Yesu akasema Mungu atupe chakula cha kila nini. God can intervene in this. Mungu anaweza akaingilia. Alichomfanyia Adam anaweza akakifanya kwako, akutengenezee mazingira. Hata kama vitu vikubwa hujavipata, lakini moyo wako usiteseke na kuhangaika na chakula. Chakula kinasumbua moyo wako zaidi ya gari. Ni bora ingia kwenye daladala, lakini unajua nikifika nyumbani nitakula, zaidi ya kuendesha Prado ufike nyumbani ulale na njaa. Hakitawezekana. Na kesho Prado taiuzo ile. Prado taiuzo ile. Bwana Yesu na asifiwe. Namaliza kwa kusema hivi, Mungu hakikishe chakula kipo cha kila siku, na ukiwa unakula, la sita linasema akusamee dhambi zako. Alikuwa anafundisha wanafunzi. Siku za leo tunafikiria wenye kuomba msamaha ni wale walioko baa, hawa wajawa baa. Petero, Yohana, Bartolomayo, Filipo, Andrew na wengine. Yesu alipokuwa anawafundisha akasema, jamani, msimalize maombi bila toba. Mimi nikafikiria, hii Petro ni mtakatifu huyu. Yesu anasema Petro sio mtakatifu huyo unayomuona hapa. Toba ifanyika hata makanisani. Toba maana yake nini? Kutengeneza mambo yako sawa na Mungu. Kutunza utakatifu wako kwa nani? Na kutengeneza maisha yako iwe sawa na Mungu. Weka mambo vizuri. Walokole wengi bado tumeokoka, lakini kudanganya bado tunadanganya. Umeokoka lakini wivu bado nasikia wivu. Kwa nini cheo dakika mbili achunge watu 200? Ni wivu. Tubu dhambi zako. Amegani yako mlokole wewe, tubu dhambi zako. Namuona ati ni Petero. Petero wa wapi? Siku moja Yesu amekuja, adui wa Yesu amekuja akapiga Yesu pa. Petero akatoa kisu akakata sikio pale pale. Yesu akachukua, hey, usifanye hivyo. Walikuwa na hasira za ajabu wanafunzi. Wewe unaona tu watakatifu wale, kumbe ukimuguza kidogo hivi anakuchinja. Wengi yako, tubu dhambi zako. Wewe unamwangalia mtakatifu lakini muguze kidogo, upanga unatokea. Mkeo umemuoa kanisani lakini akufanyie kidogo. Tubu dhambi zako. Hivyo vitabia vyote viwache. Mtu akiwa ndani ya Yesu ni kiumbe kipya. Kinachokufanya kiumbe kipya, vya kale vyote pita. Tubu dhambi zako. Kiroho cha wivu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa nao anawajua ni walokola hawa, lakini acha mama mmoja akaja na chupa ya manukato. Yesu amepiga gombo likanoga. Yule mama akasema ai, akavunja ile chupa akamimina nini? Mafuta ya manukato. Wanafunzi wakasema aka mama nako haya mafuta yamekufa hivyo, amejaribu, tungeuza tupatie hiyo hela masikini. Yesu akakasirika. Hawa jamaa wameniudhi. Masikini mmewafanyia vikao siku ngapi kuwatengenezea mazingira ya kuwasaidia? Kile walichomupa Yesu wanafunzi wanasikia aibu. Mpaka leo kuna washirika, wachungaji usikie hii. Kuna washirika mpaka leo Wachungaji wakipanda maisha bora, washirika kusikia nini? Na washirika wa Yesu walikuwa hivyo. Tubu dhambi zako. Mchungaji tena, mchungaji Cheyo nitamuombea. Akianza kuwachunga lazima apate na usafiri, sio ule. Ule ni wa mchungaji msaidizi. Ule ni wa mchungaji msaidizi. Ni mchungaji sini ya sasa hivi tena askofu. Si ni mwangalizi huyu? Mwangalizi anakuwa askofu. Sasa mwingine amesema tena Johnson hapa asiguze, hatutaki hiyo. Sio wewe wa kwanza, na wanafunzi wa Yesu walikuwa hivyo hivyo. Tubu dhambi zako. Tubu dhambi zako. Asiyemtakia mchungaji wake mema ni wanafunzi wa Yesu. Tena nashangaa, Yesu hata angewatimua wasingetoka. Kuna siku aliwatimua. Yohana 6 akasema, nanyi mtoka hapa nendeni. Wakasema twende kwa nani? Wamegomea pale, lakini hawamtakii mema. Hawamtakii mema, lakini akiwatimua hawaendi. Aliwahi watimua. Wakamwambia twende kwa nani? Sisi ni wa kwako. Ona maneno ya uzima. Wao wanachotaka mikate. Haleluya. Muujiza unatokea. Haleluya. Mapepe yanatoka. Haleluya. Acha Yesu naye apate kitu kizuri. Wananungunika. Tumesema kitabia kile, tutubu dhambi zetu. Mchungaji wetu lazima tumtakie mema. Tumtakie mema. Yesu akifundisha toba kwa wanafunzi aliona hata kama wanaishi nami, hata kama wanatembea nami, hata kama ninao hawa jamaa wa mtunza hazina mwenyewe, Biblia inasema alikuwa anachakachua pale. Ni mlokole, lakini kwenye mfuko pale zikija milioni 1 zinasainiwa 700,000. Mwambie jirani yako, tubu dhambi zako. Mkeo kumuita umbwa ni dhambi. Mumeo kumuita nguruwe ni dhambi. Mumeo kumuita mjinga ni dhambi. Tubu dhambi zako. Simama kwa miguu yako kila mtu tumalize. Bwana Yesu na asifiwe. Hii semina imekuwa ya baraka sana. Mlokole aliyemfanya Mungu kuwa baba, na mlokole anayelitukuza jina la baba, mlokole anayehudumiwa na ufalme wa Mungu, mlokole anayetimiza na kuruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe, mlokole anayeprovaidiwa na kuhakikishiwa chakula na Mungu, na mlokole aliyetubu dhambi zake. Na pia Mungu asikutie nini? Hilo tutaanza nalo siku nyingine Mungu akitujalia. Kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Majaribu yamepeleka watu pabaya. Kazi kubwa sana ya majaribu kwa mtu, majaribu kufunga ufahamu wa mtu wa neno la Mungu, majaribu kuondoa katika viwango vya imani. Majaribu yanafanya mtu asimwamini nani? Iliwahi tokea kwa Abrahamu. Abrahamu yote Mungu aliyomwambia sura ya 12, sura ya 15, Abrahamu anaitisha neno lingine. Anataka kusikia Mungu utanipa nini? Na anasema Mungu atanipa nini wakati tayari Mungu alishamwambia cha kumupa. Maana yake vyote Mungu alivyokuwa amemwambia kulingana na majaribu aliyopitia, alikuwa hana imani tena na hivyo vitu. Majaribu yanafanya mtu asiwe na imani na neno la Mungu liliyoko. Watu wote wanaokwenda kwa manabii wa uongo wanatafuta neno jipya kwa Mungu. Kinachowapeleka kule, maneno yote tuliyowasomea kulingana na majaribu, hawana imani nayo. They want a new word from God today. Na Mungu alivyo wa ajabu, Abrahamu alipomuuliza Mungu alimwambia kile kile alichokuwa amemwambia kwanza. Akamwambia hapana. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho kabisa, Mungu asikutie majaribuni. Hilo neno linamaanisha kwamba Mungu aharakishe Ule msaada unaotaka kutoka kwake, msaada ule usichelewe. Mungu asikutie majaribu, maana yake msaada wake usichelewe kwako. Kama unataka kuoa, yani kisikae sana, uoe au uolewe. Kama ni kazi, kazi ile sichelewe. Watu kujaribiwa, Abrahamu amejaribiwa mpaka Sara akamtoa mumewe akampa mwanamke mwingine kwa sababu ya jaribu ya utasa. Ule Isaka alipochelewa sana, oh, likafanyika jaribu kwa nani? Kwa Sara. So watu wakijaribiwa sana, watu kutafuta njia mubadala. Yesu anataka nalo lishughulikiwe haraka, kabla mtu hajaenda Lyalyonde kwa babu kutafuta kikombe, ugonjwa wako na upone kanisani. Wameenda Lyalyonde, hata hapa kuna walienda hapa. Mungu angenisaidia hapa nifunge hivi anipe macho ya kiroho siku ile ningekuona. Baba mmoja aliwaga mkewe naenda nje ya nchi, na mama akamwambia, oh, kipindi hicho acha niende nisalimie mama yangu mzazi. Kumbe wote wanadanganya, wanaenda kwa babu. Walikutana kwenye msitale. Walikutana kwenye foleni. Yule akauliza, kumbe hapa ni nje ya nchi. Na we mama yako alijenga lini huku? Majaribu. Inua mikono yako miwili.